Welcome all to my YouTube channel. If it is your first time to view this video, this is MikeAns K254. And for my new members or my new viewers, I want to tell you that please remember to subscribe, to like and share this video. For my returning viewers, thank you. May God bless you so much wherever you are. And today's reaction, we want to go in Kisii County. Kisii County, we will find the rally there. Kuna rally ama kuna mkutano unaendelea pale Kisii ambayo umeongozwa na kikundi cha upinzani kikiongozwa na Rigathi Gachagua. Angalia jinsi watu wamefurika Kisii County. Then I will come for more reaction, but remember to subscribe on this channel. Thank you. Thank you so much.
Jana vile watu wameamua Kisii, nasikia Ruto hajalala bana. Amemeza Brufen usiku mzima. Ameze Brufen asimeze. Ameze asimeze. Hata ameze Brufen ni one. Hata
Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Naona Wakisii mumeamua. Sisi tumefika hapa jana tukasema safari ya kupeleka Kasongo nyumbani ianze hapa kwa jamii ya Wamgusii. Na mimi naona mumeamua, si ndio? Mimi nimefika hapa kwanza mambo ya familia. Nyinyi, you are my cousins. Hi cousins. Hi cousins. Makuzo hi. Makuzo wapendane wasipendane? Watembeleane wasitembeleane? Watafute serikali pamoja wasitafute? Ndio mimi nilishangaa huyu Fred Matiang'i alinialika hapa. Huyu gavana yenu mtu ya Kasongo akasema nisifike hapa. Eh? Aende asiende? Si ni mtu ya Kasongo? Si huyu Arati ni mtu ya Kasongo? Sasa wewe Arati unasema mimi nisikuja Kisii, hapa ni kwa mama yako. Wewe unasema nisikuja Kisii ukiwa nani? Jana Wabagusii wameamua kiongozi wa jamii ya Wabagusii na msemaji pekee kwa niaba ya jamii ya Wamugusii ni Dr. Fred Okengo. Sasa kama Fred Matiang'i amenialika Kisii, mimi nahitaji ruhusa ya Arati? Ati Arati aliambiwa na Kasongo ati Riggy G asikuje Kisii, atawaambia mambo ya ukweli. Riggy G amefika hajafika? Sasa wewe Arati, nimefika hapa, utadu? Utadu? Sasa wewe kwenda, wewe Arati kwenda, rudisha pesa ya Kasongo. Jana huyu Arati amepewa pesa akatafuta vijana Keroka na Kisii ati wapige Matiang'i na wageni wake. Wewe gavana, watu ya Kisii walikuchagua, huoni haya ukilipa vijana pesa kuja kuumiza viongozi na wananchi wa Kisii? Ni aibu, si aibu? Huyu gavana ni one term, si one term? Wangapi wanasema Arati ni one term, one term, one term? Sasa mimi niulize, huyu kiongozi Matiang'i mumekubali ni kiongozi wenu? Anaweza hawezi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Lakini atakwama. Wacha nimwambie ukweli. Si mimi ni mtu ya kusema ukweli? Huyu kiongozi msipokuwa waangalifu atakwama. Na yeye atakwamishwa na wasaliti wa jamii, wale ambaye wanauza jamii ya Omugusii kwa William Ruto wakichunga tumbo zao. Huyu Arati ni adui mkubwa na msaliti ya jamii ya Omugusii. Aende asiende? Wacha niambie nyinyi, Kasongo ametafuta vijana watatu. Wale wamepewa kazi ya kumhangaisha huyu kiongozi. Wanasema ati Wakisii Hawajatosha kutoa kiongozi. Vijana moja anaitwa Osoro, mwingine ni Muhindi, mwingine anaitwa Nyakundi. Nasikia ati kwao ni hapa. Ni hapa. Hapa ndio kwao. Nyinyi ndio mumekosea Matiang'i. Nyinyi ndio mumekosea jamii ya Omugusii. Kwa nini huyu kijana mnamkubalia kutukana kiongozi wa jamii? Unajua ukitaka kutukana jamii, hutukani jamii, unatukana kiongozi wa jamii. Matiang'i akitukanwa na Nyakundi ame
Okay, welcome, ladies and gentlemen, once again to my YouTube channel. This is MikeANN'S Reaction, and I'm very happy with you guys for a supportive that you are giving me each and every time. So guys, hope you umetazama ni nini nazungumzia. Guys, hope umetazama Kisii nini kinaendelea. Watu wanadhani kwamba hichi kikundi cha upinzani ni kikundi kidogo tu. But mimi nataka niwaeleze kwamba kikundi cha upinzani kikiongozwa na Rigathi Gachagua, bro, ogopa hao watu. Those people, they are playing their draft very well. Yani wanacheza mchezo wao vizuri. Not only draft but also yani what they always do ni kitu ambacho kimeshakubali ground. And that's why nasema each and every time William Ruto anazidi kupeleka kura zake chini. Yes, he's our beloved president. Mtu ambaye anamuadvise, I want to tell you that anamuadvise wrongly. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kura zake zinadidimia. Angalia mkutano ambayo kina upinzani umeweka ukiongozwa na Rigathi Gachagua. Tunapata nani mwingine hapa? Matiang'i yuko pale, Kalonzo yuko pale, Eugene yuko pale. Umenipata? Kisha kwa kuwaza tu kwako kwa haraka haraka, Edwin Sifuna aingie hapo. Ha? Edwin Sifuna aingie hapo. Babu Owino aingie hapo. Kisha nimesikia uvumi, nimesikia utetezi ambao umetolewa na Junet Mohamed kwamba wanataka watoe James Orengo kuwa governor Siaya. James Orengo amewajibu akasema, if it is possible you just do it. Why? Kwa sababu ako sure that ameshachukua trust ya watu wa Siaya. Aya, si James Orengo peke yake. Twende MP wa Nairobi Edwin Sifuna. Wajua ya kwamba Jalango amechukuliwa kutoka Jubilee, not Jubilee, kutoka ODM akapelekwa kwa UDA ili awanie kiti 2027 cha MP, Member of Parliament. Edwin Sifuna pia amemwambia, my friend, come, the field is open. Play your card, I play my card. 2027 we will see who is the winner. So kuna vitu vikifanyika, my friend, usiwe unasurutishwa ama unaambiwa kwamba do this because of project, you will be my project. That is the biggest problem. Yani siasa ya Jalango I think imeisha. Siasa ya mtu kama anayetaka kusimama ugavana kung'ang'ana na Orengo Jemo kwa hakika imeisha. Profesa Anyang' Nyong'o alisema nini? I think Edwin Sifuna is make us in another step. Huenda sijasema vizuri kwa Kimombo, acha niseme kwa Kiswahili. Nafikiri Edwin Sifuna anatuelekeza mahali pazuri. Hiyo kwa kutazama tazama kwako inamaanisha kwamba Anyang' Nyong'o ako upande wa nani? Edwin Sifuna. Twende Kakamega, tunapatana na jamaa ambaye anajiita alikuwa governor, Mr. Oparanya. Hii swala iliyofanyika Kakamega Saturday, Oparanya aliwaambia aje? Let our son to be supportive in our home. Wacheni mtoto wetu awe msaada kwetu. Inamaanisha pia Oparanya yuko upande wa nataka tuchambue polepole mtazamaji. Na kabla huja subscribe, please subscribe to subscribe, then tuendelee. Like the video and share the video. Oparanya yuko upande wa Sifuna. Kuna watu ambao Sifuna atapatana nao. So huu uvumi ambao unasemekana ya kwamba oh, sijui hawana agenda, sijui. I want to tell you this, 2027 if opposition watajipanga vizuri, they will have something good. The problem is wasitafute mtu kulingana na uzee, miaka, umri, no. Because ukiangalia hata Gen Z kule Kisii saa hii mkutano unaoendelea, wanasema ya kwamba Simba Arati alijipata pabaya. Guys, wacha niwaambie, mali ya Simba Arati yote ilichomwa, gari ya kubeba rungu za goons ilichomwa. Umeona? So saa hii kuwa goons at your own risk. Venye tunaongea hivi, Babu Owino anasema ya kwamba ako na namba ambazo waliokuwa goons pale, hata wengine alisoma nao. So guys, with those few remarks, I
Lakini kuenda kulipa watu usiku kutafuta pesa, eti watafute kisu na wengine kuua watu wengine. Niliona wakati tulikuwa na by election za ile Nyamira, mjumbe moja kutoka hapa wa UDA eti anatembea na watu na gari ambazo hazina number plates na mishale na mpanga kujaribu kuua watu. Ninawaambia hivi, anisikize kwa makini. Hiyo maneno tumemaliza sasa na ikome, tumalizie hapo, kwa sababu kuanzia sasa kuendelea mbele, kama hayo ndiyo maneno wanataka, tutawafundisha vile inafanywa. Sawa sawa.
Want to tell you this, please so subscribe to your channel, then itakuwa baraka. Thank you, may God bless you so much. Until we meet again in another video. Big up guys.